Nam, dakika 2 kabla itimie saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Karibu kwenye taarifa zetu usiku wa leo. Jina langu ni Fiona Kenga. Tuko na mengi ambayo tumekuandalia. Msaidizi wangu katika meza ya lugha ya ishara jina lake ni Josephine Auko. Lakini kabla hatuja kutaarifu taarifa, wacha tupate vipasho.
Currently, Kenyans feel the country is headed at a wrong direction at 61%.
Na kwenye vidokezo, Rais William Ruto azoa gredi ya D ikiashiria asilimia 47 kwenye utendakazi wake wa mwaka huu kulingana na shirika la utafiti la Infotrack. Kwingineko, uchumi wa taifa waimarika japo kupanda kwa bei ya bidhaa kulingana na shirika la utafiti la takwimu nchini.
Saa hii wana renovate, hawako serious ati juu ya renovation. Wagonjwa wanakuja, wengine wanaambiwa waende Kiambu na mama anataka kujifungua.
Wenyeji wa Kiambu walalamikia hali mbaya ya hospitali ya Kihara kaunti hiyo. Tunaangazia utendakazi wa mawaziri wa serikali ya Kenya Kwanza. Karibu kwenye taarifa zetu, andamana nasi hadi tamati. Rais William Ruto amezoa alama ya D ikiashiria asilimia 47 kwenye utendakazi wake wa mwaka huu, huku naibu wake Rigathi Gachagua akipata alama ya IE ikiorodheshwa kuwa chini zaidi. Hii ni kulingana na utafiti wa hivi punde wa shirika la utafiti wa Infotrack. Na kama anavyoripoti Mevin Getembe, utafiti huo pia unaashiria kuwa asilimia 61 ya Wakenya wanahisi Kenya inaelekea kombo.
If we check over time, and this, when I say over time, I'm only considering 2022 December and to date, currently Kenyans feel the country is headed at a wrong direction at 61%. If you compare that with last year, December, same period, it was at 55%. So we see a change of 7% from last year.
Takwimu za utafiti wa hivi punde uliofanywa na kampuni ya Infotrack na kwenye mstakabali wa utendakazi wa washikadau muhimu, Rais William Ruto alipata asilimia 47 kwenye utendakazi wake, huku naibu rais Rigathi Gachagua akipata asilimia 36 ambazo ndizo alama za chini zaidi, mawaziri wakipata asilimia 43, huku bunge la kitaifa likipata asilimia 43 kwenye utendakazi wao na upinzani nao ukipata asilimia 48. Kwenye takwimu hizo, asilimia 61 ya Wakenya walihisi kuwa Kenya inaelekea pabaya, huku asilimia 18 ikihisi kuwa Kenya inaelekea pazuri, na wale ambao hawakuegemea upande wowote walikuwa na asilimia 17, wale ambao hawakuwa na maoni yoyote ikiwa ni asilimia 4, na wale ambao walikataa kutoa maoni ikiwa ni asilimia 0.1. Kati ya masuala ambayo Wakenya wanalalamikia kuyahusu, ambayo pia wangetaka serikali kuyapea kipaumbele, swala kuu la kupanda kwa gharama ya maisha liliongoza kwa asilimia 93, ukosefu wa ajira ikiwa ni asilimia 37, umaskini ikiwa ni asilimia 20, kuongezeka kwa ushuru ikiwa ni asilimia 17 na uongozi mbaya ukiwa na asilimia 11. Asilimia ya Wakenya 39 wana imani na mwaka ujao, kwani wanahisi mwaka huo utakuwa bora zaidi ukilinganishwa na mwaka huu, huku asilimia 21 ya Wakenya wakihisi kuwa utakuwa mbaya zaidi.
The 1,500 or so who represented the majority said 30% it will be a better year. So there is a ray of hope. And of course, 19% feel it will just be the same. And 21% say it will be worse than 2023. I don't know how worse it will be, considering the way 2023 has been. And of course, there are those who don't know, because we've not yet entered the year. They can't for sure tell, represented by 30%.
Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Na mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa ya Mevin Getembe? Na unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube ambapo tunapatikana at Lookuptv. Shirika la Kitaifa la Takwimu nchini limeripoti kuwa mfumuko wa bei umepungua kutoka asilimia 9.1 hadi asilimia 6.6 kufikia Disemba mwaka huu. Stanley Lugaria na kina cha ripoti hiyo.
Ripoti hiyo inaashiria kuimarika kwa uchumi kwa muda wa mwaka mmoja, ikiwa ndiyo ripoti ya kwanza tangu kuchukuliwa kwa serikali na muungano wa Kenya Kwanza. Kulingana na takwimu za KNBS, asili ya mfumuko wa uchumi na bidhaa ilipunguka licha ya ongezeko la gharama ya bei ya bidhaa nyingine kama mafuta, nyumba, chakula na usafiri, licha ya bei ya bidhaa kama unga wa ngano na mahindi kupungua ikilinganishwa na mwaka jana.
Gharama ya maisha inachangiwa na vitu vitatu. Ya kwanza ni gharama ya chakula, right? Na nikisema uchumi, uchumi iko na uchumi ya tumbo. Nataka nikuulize na Wakenya wenzangu, tumefanya lolote kupunguza gharama ya chakula? Yes, we have done major steps. The price of food items is today lower than it was a year ago. It is a fact.
Wakati wa kikao cha pamoja na vyombo vya habari wiki jana, Rais William Ruto alitangaza kuwa kupungua kwa mfumuko wa bei ni kielelezo kwamba uchumi unaimarika, akimiminia mustakabali wa utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza kwa sera na udhibiti mzuri wa fedha uliowekwa.
Globally, where is Kenya? Uchumi wa numbers. And these are not my figures. We've brought down inflation from 9 point something to now 6.8. Those are figures, global figures of the World Bank. Number two, our economy is growing at 5.4%. Not my figures, World Bank figures, right? In fact, they quote Kenya is the 29th fastest growing economy globally.
Takwimu za KNBS zinakadiria kuwa pato la Kenya lilipanda kwa asilimia 5.9 katika robo ya tatu ya mwaka huu iliyoishia Septemba, ikilinganishwa na asilimia 4.3 iliyorekodiwa katika kipindi sawia katika mwaka 2022.
There is still no money in people's pockets. Uchumi wa mfuko ndio bado.
Bado
Yeah?
Utakuwa lini?
Are we doing something about it? Yes. That is why we are spending more money in education. Yeah? We're putting more money in education. In fact, this year we are putting an extra 120 billion in education. Number two, we are putting more money in health. That is why we've passed 4 laws. What do we want to do? We want to make sure every ordinary citizen has a health insurance.
Stanley Lugaria, Look Up TV.
Naam, hapa kwenye arafa zetu Tom Mutuku akisema anything good come after a tough war in 2025, Kenya will be heading in the right direction. Kumbuka kutuma arafa yako ambayo tutakuwa tunaisoma kadri tunavyoendelea kukupatia taarifa hizi. Wakazi wa Kitengela wameelezea wasiwasi wao kuhusu jaa la taka lililokithiri katika mji huo. Aidha, eneo la soko likigeukana uvundo na kujaa kote. Wananchi wamechukizwa na mazingira yasiyovumilika ambayo yamefanya biashara kushuka kutokana na kutokaribishwa kwa wateja.
Ukiangalia nyuma yangu kuna takataka ambayo inaonekana pale, takataka kubwa.
Lundo la taka na uvundo ndio taswira tunayopatana nayo katika soko ya Kitengela, kaunti ya Kajiado. Wakazi wa Kitengela sasa wanakabiliana na changamoto ya takataka zisizokusanywa, huku mji uliokuwa na shughuli nyingi ukigeuka kuwa kitovu cha harufu mbaya. Eneo la soko haswa limekuwa uwanja wa kuzaliana kwa harufu mbaya, na wafanyabiashara wana wasiwasi juu ya kuenea kwa magonjwa yanayosababishwa na maji ikiwa swala hili litabaki bila kushughulikiwa.
Ninauza omena na hii uchafu ambayo imejaa mahali hapa inaniadhiri, manake inzi inatoka pale inajaa kwa kazi yangu. Customer akikuja akipata inzi amejaa kwa omena, anaona hii ni kama omena si mzuri, ni omena imeharibika, na saa hiyo utakuwa umeleta omena iko fresh. So ukisema watutolee uchafu hawawezi toa, lakini pesa wanachukua kila siku. Usipolipa kesho yake unalipa double.
Sasa tunaomba mtusaidie hii uchafu atuondolee, soko ikue safi. Wahusika, unajua wakati tunaambia wale wa kuchukua shilingi 30 kila siku, nyinyi mbona mtutolee uchafu, mnatuachia uchafu na mnachukua pesa, wanasema sio kazi yao, hiyo ni kazi ya environmental. Sasa sisi tunashindwa wao na environment, mbona hawezi ungana pamoja wawe kitu kimoja alafu watusafishie soko?
Wafanyabiashara wanaolazimika kupita kwenye mizunguko ya takataka wakati wanapopitisha bidhaa zao wameonyesha kutoridhishwa na athari mbaya kwa biashara zao. Wananchi wenye hasira wanailaumu serikali ya kaunti, wanaishutumu kwa kushindwa kushughulikia haraka suala la taka licha ya kukusanya malipo ya kila siku kwa kawaida.
Mimi ni mwanabiashara wa hii soko. Haki tumesumbuliwa na hii uchafu kwa muda mrefu, sababu tunauza madudu sikikuja mpaka mahali tunauzia, hata customer wanalalamika kuhusu huu uchafu. Tunaomba tu kama ingewezekana, naona tu kanjo inapita hapa kila siku tunatoa ushuru na bado uchafu huko inatusumbua. Hata tuko na municipal bado hata tunashinda kuelewa municipality iko na bado uchafu iko hapo mpaka wadudu wanatembea tu, customer wanashinda wakilalamika, hata tukiwauzia tu ni kushinda kulalamika. Sasa tunauliza hii pesa tunatoa kila siku ya kanjo inaenda wapi kama watuondolee hii uchafu?
Huku jumuiya ya eneo hilo ikiendelea kuhitaji msaada wa dharura ili kushughulikia janga la takataka na kuokoa mazingira yanayochafuka ya mji huo, wafanyabiashara wanapambana kuvutia wateja kati ya mazingira yasiyovumilika. Halmashauri ya Kitengela inakabiliana na changamoto kubwa ya kubadilisha hadhi yake kuwa mabadiliko thabiti kwa wakazi wake.
Ningeomba serikali wajitahidi kuondoa takataka, inaumiza bado hata watu wengi kiafya, bado mazingira imechafuka. Watu wengi hapa wanakaa bila hata kwa amani, bado inanuka. Yaani hakuna mwenye anakaa kwa amani hapa.
Martin Macharia, Look Up TV.
Kwa hivyo mambo ya madaktari tuongezewe. This is a level 4 hospital. Haya, another case. Kuna saa hii wana renovate. Hawako serious ati juu ya renovation. Wagonjwa wanakuja, wengine wanaambiwa waende Kiambu na mama anataka kujifungua. For real, mama atatokaje hapa na uchungu hadi Kiambu? Kwa hivyo hapo hata kama wana renovate, watu waangalilie. Kitu ingine, wagonjwa wakiwa admitted, hakuna chakula. Haya, stima ikirudishwa siku mbili, siku ya tatu hakuna. Kweli kunaendanga aje? Madawa hakukuangi, ikikuja tu siku mbili, another one week hakuna madawa. Kitu ingine ile ya muhimu kabisa, kwanza yenye uanga inaniumiza. Ukikuja hapa wanatumanga mtu SDA, ati kuna kipimo inatakikana sijui ya 2000. Mtu hana kazi, mtu mgonjwa, mtu hana nguvu. Level 4 hospital hizo vipimo zote inafaa iwe nazo. Kwa hivyo mimi sijafurahishwa na hiyo hosi, waangalie hiyo mambo.
We see here Kihara Hospital and the Kiambu County at large. A lot of women issues have been neglected, sexual health, reproductive issues. The renovation has, as much as we appreciate the renovation, there should have been prior arrangements to make sure that emergency services that are supposed to be offered to women should have been taken care of. It is not the case as we speak. Women are chased away. Women are told to go to Kiambu, Karuri. What about the ectopic pregnancy which cannot wait to get to Karuri? What about ectopic pregnancies or fibroids that cannot wait to get to Kiambu? So we feel that the emergency rights, health rights services of women are not being taken care of.
Nilikuja hapa nikileta mgonjwa wangu, akaambiwa hakuna kitu ya kwanza, hakuna stima. Kitu kingine hata ukipewa mandawa unaambiwa ununue. Huku hakuna mandawa, hakuna, yani hakuna ile kitu unaweza hudumiwa. Kitu kingine hata ukienda kulipa kandi unaitishwa pesa cash, na hiyo pesa unaambiwa iwe extra sababu hawana stima, haitolewi vile huwa inatolewa kwa nini, kwa vile wanatoanga na kompyuta. Sasa unalipa cash, unaambiwa hiyo ndio iko.
Katika kuimarisha sekta ya utalii ya Kenya, mkurugenzi mtendaji msimamizi wa bodi ya utalii ya Kenya John Chirchir ana furaha kufuatia kuwasili kwa meli ya kitalii yenye watalii 859. Aliongeza na wanatarajia kuwasili kwa meli zaidi za kitalii takriban 13 ifikapo Aprili mwaka ujao.
My name is John Chirchir, Acting CEO Kenya Tourism Board. Today we are happy to be in Mombasa, at the port, KPA port here, and we are really happy to have welcomed MV Bolette, which has come with 859 tourists during this festive season here in Mombasa. But as we speak, there's a group that is already in the Masai Mara. There are those are in Taita Taveta, Shimba Hills, and even far, Tsavo East, Tsavo West, Amboseli, and mostly also within the city of Mombasa. There are those who will go down south to the coast to discover what is available there in terms of culture. So we are seeing that there is opportunity. The Jumuiya County is working together to tap into these cruise businesses and opportunities that there are. There is a lot of marketing in the background going on, but in the season to come, we are happy to report that about 13 or so cruise ships will be coming to Kenya by April in the next year. But for this group that has come sort of to close the year with us, we celebrate them, we appreciate them. We understand that they have been looking forward to this moment, arriving in Kenya and getting those experiences they have been hearing about, learning about, talking with friends and relatives. And today they have come and enjoyed by themselves.
Shukran. Kwa jina naitwa Mohamed Osman, mimi ndio waziri wa utalii, utamaduni na biashara Mombasa County. Yeah, at this time, it's the peak, and you've seen Mombasa receiving a lot of local tourism. Now with the addition of these cruise ships, which I think 859 are on board, around 200 have disembarked. There are a lot of activities going on. Some of them have gone to the Tsavos, and some of them will be going and visiting our Swahili, visiting our cultural heritage sites, maybe Fort Jesus. We are holding a 5 days extravaganza in Mama Ngina. We welcome there to go and see the Swahili culture there. Those are things that we're expecting our visitors to visit. And this is not the first one now. There will be back-to-back cruise ship, and that is where now, as a joint effort, as a multi-agency between the KPA and the Mombasa County and the national government, we're trying to make sure that we now revamp back our tourism. That is our objective.
Welcome we've got here. It's terrific. We're pleased to be here. This is our first trip, and I'm looking forward to seeing what you can offer us in your country.
Na mtazamaji, dakika 15 zimepita tangu saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Ni wakati mimi na mwenzangu Josephine huko tutakao tunachukua muda kidogo mapumziko, lakini kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia Go TV na Star Times na vile vile kwenye mitandao yetu ya kijamii. Unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja katika mitandao yetu ya Twitter, Facebook na pia vile vile YouTube. Usiende mbali.
Next time panga line.
Dere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya.
Amuka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe.
Anaendesha gari na kwa simu the whole time, hata angalii barabara.
Simamisheni hii gari ama tusimame? Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona.
Naomba msamaha, nitampeleka vizuri.
Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste.
Aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union.
Infinity Industrial Park is one of the largest private industrial parks located along Eastern Bypass, Nairobi, which provides modern infrastructure for smooth operations for industries and business enterprises. Infinity Industrial Park offers world-class amenities and facilities with wide roads, a police station, a power substation, fire station, public transport stage, Hospital, and shopping mall. In addition, Infinity Industrial Park also offers CCTV cameras, 24-hour private armed security patrol, sewer, water, fiber optic cable, and 3-phase power connection, added to public utility, canteen, and dining areas. Sail on the golden opportunity to invest in Infinity Industrial Park, fully serviced warehouses at a special price of 3,569 Kenyan shillings per square foot. For more inquiries, visit our website infinityindustrialpark.com.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukutaarifu. Kwa sasa nitakuwa nakuacha na makala kuhusu mwaka mmoja tu baada ya matangu serikali ya Kenya Kwanza kuchukua usukani kutoka kwa watangulizi wake. Umma na mashirika mbalimbali wamekuwa makini kuchambua utendakazi wa baraza la mawaziri chini ya mwaka mmoja wa utumishi wao. Jioni ya leo tunatathmini kwa kina utendakazi wa baraza la Rais William Ruto. Ni makala ambayo nitakuwa nakuacha ukiyatazama. Jina langu ni Fiona Kenga, msaidizi wangu katika meza ya lugha ishara jina lake ni Josephine Auko, bila kumsahau mwelekezi wangu mkuu Duncan Orondo, mzalishaji wa taarifa hizi Job Mwaura. Endelea kutazama na usalie na Mwenyezi Mungu.
Ni mwaka mmoja tangu serikali ya Kenya Kwanza ichukue kiapo kutoka kwa watangulizi wake. Hata hivyo, umma na mashirika mbalimbali wamekuwa makini kuchambua utendakazi wa serikali hii chini ya mwaka mmoja wa utumishi. Mashirika kadhaa yasiyo ya serikali yamekuwa makini kuchunguza utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza kutoka kwa mawaziri mbalimbali serikalini. Kupitia utafiti uliofanywa kutoka kwa Wakenya zaidi ya 30,000 kutoka kaunti zote 47, mawaziri wote 21 wamepangwa kulingana na utendakazi wao, kulingana na uwezo wao wa kuendesha idara, kujitolea kwao kwa kutumikia umma na mabadiliko yaliyoshuhudiwa katika ofisi zao za kazi. Kwa mujibu wa ripoti ya TIFA, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki alipewa nafasi ya kwanza katika utendakazi wa mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza kwa asilimia 60, akifuatwa na mwenzake katika wizara ya elimu Ezekiel Machogu.
As the minister responsible, that there is no contradiction between the work the Inspector General of Police is doing and the work IPOA is doing and the work the National Police Service Commission is doing. There is no contradiction. I have been to every county and every corner of this country, including the most dangerous operational area. And I want to tell you, for those who understand the risk, the exposure that our officers go through every day.
Kupitia jitihada zake za kupambana na wizi na kurejesha amani hasa katika eneo la North Rift ambalo limekumbwa na ukosefu wa usalama unaosababishwa na wizi wa mifugo, imeonekana kama sababu kubwa ya utendakazi kwa kuaminika katika chini ya mwaka mmoja.
Mkora usikubali apite na wewe, kwa sababu katika hii vita ni yule atapata mwingine mapema. Si ni kweli? Si ni yule atapata mwingine mapema? So wewe usikubali akupate kabla hujafanya jambo.
Uteuzi wa Kindiki kama waziri bora kulingana na ripoti ya TIFA umekuwa na nguvu zaidi ikilinganishwa kwamba ofisi yake ina matumizi ya chini ya fedha serikalini. Vilevile, safari zake za kimataifa zimepungua ikilinganishwa na idara zingine na viwango vya usalama nchini vimeonyeshwa kuboreshwa kwa asilimia 70.
Kama hawataki kukoma wizi wa ng'ombe, wahame Kenya, watafute nchi nyingine. Kama hawataki kukoma wizi wa ng'ombe, hawataki kuhama Kenya, tutawasafirisha one way.
Vile vile ikilinganishwa na mwenzake waziri wa elimu Ezekiel Machogu, kupitia muktasari mpya wa CBC alishika nafasi ya pili katika utendakazi wa serikali tangu achukue ofisi. Amekuwa akiongoza vita dhidi ya udanganyifu wa mitihani katika mfumo wa zamani wa 844.
Hata hivyo, kupitia utata uliojitokeza kutokana na mtihani wa mwisho wa mwaka huu uliohitimisha mfumo wa 844, umma umekuwa ukijiuliza nafasi yake ya pili katika utendakazi wake. Hata hivyo, hatua alizochukua kuelekea mafanikio ya mtihani ya mwaka huu licha ya changamoto zilizohesabiwa zinamfanya kutokea bora.
The ones who scored between 001 to 099 were 2,060 candidates, which formed 0.15%. The number, therefore, total number that sat the examination was 1,406,557, translating into 99%, 99.34%.
Today, the young people are struggling with the value of Mr. Ezekiel Machogu's grades. In view of the fact in our possession, we have today taken an unprecedented step and written to key education stakeholders for a partnership to secure and defend the integrity of the Kenyan exams and the certification that accrues from it.
Katika jitihada za kupambana na tatizo la ukosefu wa walimu katika shule za umma, zaidi ya walimu 20,000 wameajiriwa ndani ya mwaka wa kwanza ofisini kupunguza visa vya walimu kuacha kazi. Hii ni kupitia serikali kutangaza kuwekeza katika sekta ya elimu ikitoa zaidi ya bilioni 60.
Nipatia shujaa anaitwa Ezekiel Machogu huyu. Nimefanya kazi na yeye. Leo mambo ya CBC tumeitatua kikamilifu. Leo Kenya tumeajiri walimu 56,000 wapya in the last one year.
Hata hivyo, gharama kubwa ya maisha imeshuhudiwa na Wakenya wamekuwa wakilalamikia juu ya mfumuko wa bei, wakilaumu Wizara ya Kawi na Nishati kwa kutoshusha bei ya mafuta. Kulingana na Tifa, Davis Chirchir anayeongoza wizara hii alipewa nafasi ya chini sana katika mwaka mmoja wa serikali ya Kenya Kwanza kwa asilimia 40.
We've met as a team today. I went to the National Control Center, and I was there with the whole team, including the chair lady, the PS, and all the senior managers as they restored the network the whole night. And even as we speak this morning, we are finalizing the restoration. And it is something we must pay attention to as a country so that we build the kind of country we would like investors to be proud of, the kind of country we would like all of us to be proud of, because when there is no power, it impacts on the health institution, it impacts on every walks of life. And it is not something that anybody would pride of to have this kind of downtimes. I've got a written statement which I will share with you, but allow me to basically go through it very quickly, and we can do the question and answer, because I said we know where the problem is and we are addressing those challenges. It's bound to happen again, but we will look at serious maintenance. But the gist of it is lack of investment in the network for a long time. And when I go through my statement, you'll appreciate that the fact that we've continued to connect customers on the last mile, we've continued to build industry, and we've not built the network in the last 5, 6, 7 years. And there is so much constraint in the transmission of electrons from wherever they are generated. And sometimes the network drips when it is overloaded. Yesterday was caused by an overload between Kisumu, Moroni, when there was sudden demand, and the line that between Kisumu and Moroni is dimensioned to carry 80 megawatts.
Gharama kubwa ya mafuta imewafanya Wakenya wengi kukumbana na ugumu katika biashara zao, wengi wakinyoshea kidole serikalini kwa kushindwa kutekeleza ahadi zao za kupunguza gharama za maisha baada ya kuingia madarakani. Wengi wao wana maswali zaidi kuliko majibu, na sasa wanaiomba serikali kuepuka maelezo zaidi na kujitolea kutekeleza ahadi zao.
Yeye amekuwa rais wa promise ambayo imekuwa ni ghadhabu kwetu sana, sababu tukimuona akizungumza kwanza tumekuwa na machungu sana kama Wakenya. Tuko na machungu mengi sana sababu kila mara akizungumza ni kutuahidi ahadi hadi hadi mpaka tutaahidiwa mpaka lini kama Wakenya?
Sijaona performance yenyewe ambao Mheshimiwa Rais ameweza kuperform juu hata nikiweza angalia Maisha inaenda tu, gharama ya maisha, economy inaenda ikiwa juu sana. Juu kiweza sema tu economy ya, kama anaweza tutengenezea mambo na economy inaweza kuwa iko sawa sana, kwa sababu hii mambo ya gharama isiwe iko juu sana, hali iko juu sana. Juu sasa tuangalia sisi mwananchi wa chini, vitu kama stima ambazo tunafaa tunatumia ziko hali ya juu.
Hapo awali nyuma, serikali iliyopita, nilikuwa naweza kujimudu, naweza kuleta chakula kwa meza, lakini kwa sasa imekuwa ni hali ngumu kabisa ya maisha.
Kwa asilimia, kwa performance ya 10 over 10 nampa asilimia 1. Yaani sijawahi ona rais ambaye anaambia Mkenya nikiwekelea Biblia chini maisha itakuwa sawa, kumbe alikuwa anamaanisha bottom up, ilikuwa kutupandishia maisha sisi raia. Na aliambia mwana bodaboda ataanza na yeye, kumbe alikuwa anaanza na sisi kutupandishia bei ya bidhaa zote. So ile kitu namuomba kama rais, kama ataenda kutumia wananchi leo, angalie vile ataweka subsidy, atashughulikia mambo ya kupunguza bei ya bidhaa ambazo ni muhimu kwa mwananchi wa kawaida.
John Matava, Look Up TV, Nairobi.